Simba haijabadilika kwa maana ya wachezaji, wachezaji ni wale wale. Simba kilichobadilika ni motivation kutoka kwa kocha. Wachezaji wamekuwa na mikimbio, utakuwa na, kama mtu akisema Simba imebadilika, unarejea ule mchezo ambao ulichezwa pale Marrakesh, utakuwa unakumbuka wachezaji jinsi ambavyo waliweza kujituma. Ndio kipimo cha kwanza cha kuona Simba imebadilika. Lakini pia kuna mchezo mwingine ambao Simba amecheza na Kagera Sukari, utakuwa unakumbuka jinsi pia wachezaji walionekana pia kuimarika zaidi na kupeleka mashambulizi ambayo ilionekana ni tofauti na Simba ambayo ilikuwa inacheza kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunaposema Simba imebadilika, mabadiliko ya uwanjani, kuwepo kwa kocha BENCHIKHA mwenye profile kubwa, kila mchezaji ameona ana jukumu sasa la kujituma ili kulinda nafasi zake. Lakini pia hata mfumo ambao mwalimu amejaribu kuutumia umekliki kwa wachezaji. Sema tu kwa upande wa Simba kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao wataenda kukosekana, ambao walikuwa wana mchango mkubwa kuisaidia Simba. Unapoiona Simba iko na mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa na mikimbio. Ntibazonkiza kwa uzoefu wake na uchezaji wake una madhara makubwa sana kwa wapinzani. Mipira kutengwa, mikimbio yake kuingia kwenye 18 imekuwa na changamoto nyingi kwa wapinzani. Kwa hiyo kukosekana kwake ambaye ana kadi tatu za njano kunaenda kupunguza ubora wa Simba kwenye maeneo fulani. Lakini baadhi ya wachezaji ambao wataingia kwenye nafasi za Ntibazonkiza naamini watajua jukumu ambalo alilifanya Ntibazonkiza kwenye mchezo wa awali. Lakini pia Putin naye ataenda kukosekana katika mchezo huo. Kwa hiyo sasa ukiangalia wachezaji wawili ambao ni huwa wanatumika kama regular starter katika michezo tofauti ndani ya Simba watakosekana katika mchezo huo. Kwa tafsiri yake ni kwamba kuna wachezaji ambao wataenda kuchukua nafasi za Ntibazonkiza pamoja na Putin. Kwa hiyo ni nini ambacho tutakiwa kwenda kukifanya? Ni kwenda kufanya kazi ya ziada, angalau ule uchezaji wa kawaida kina Ntibazonkiza, basi wao wakafanye zaidi kuliko ilivyo kawaida. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo mwalimu ameweza kubadilisha kikosi ni kwa muda mfupi tu, ni motivation. Yaani wachezaji wameona sasa wana jukumu la kujituma na wamejituma zaidi. Tumeona katika mchezo ambao nimeuzungumza hapo kwamba pale Morocco mchezo wa awali dhidi ya Wydad walifanya jitihada kubwa. Kila mchezaji ambaye aliingia katika ule mchezo, uliona mikimbio yake, uliona nguvu ambayo alitumia. Kwa hiyo naiona Simba ambayo kama itaingia na approach ile ya mchezo wa kwanza na wakawapresi wale wapinzani wao mapema kabisa kapata goli, inawezekana Wydad Casablanca wakaacha pointi tatu muhimu sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini sio kinyonge na sio kirahisi. Hiyo ni timu kubwa na sio timu ya kuibeza, kwa sababu ni timu ambayo tutakuwa nakumbuka kwamba katika renki za FIFA, za Afrika za CAF ni moja kati ya timu ambazo zina renki za juu kabisa kabisa na zimechukua hivi karibuni makombe ya muhimu sana ya Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kuheshimu Simba, kuheshimu timu, lakini wajue wako nyumbani, waende kupambana ili waweze kupata matokeo.
Kuna baadhi ya washabiki wa klabu ya Simba na hata wengine ambao sio wa klabu ya Simba wanasema kwamba kwa Simba kama ikitokea wakapoteza mchezo wa kesho wajihesabie kwamba michuano wameiaga. Tunafahamu ya kwamba mpaka sasa Simba ana alama 2 mkononi. Binafsi unaonaje hii kauli, ipo positively ama negatively? Tuachane nayo.
Ni kweli mchezo wa kesho Simba ni mchezo muhimu sana. Utakuwa unafahamu jinsi ambavyo kundi la Simba lilivyokuwa na ugumu wake. Utakuwa unaona pointi ambazo zimekuwa karibu karibu sana, pointi 4, pointi 7, pointi 2. Hizo pointi Simba anatakiwa apige wakati akishinda mchezo wa kesho, lakini bado maombi ya Simba yaendelee kuona kwamba watakapokwenda kukutana na Jwaneng Galaxy waweze kushinda pia katika mchezo huo ili waweze kujengwa katika mazingira mazuri ambayo ataweza kuisaidia sasa Simba kwenda kwa maana ya kwamba kwenda kufanya vizuri kwenye michezo mingine. Lakini utakuwa unakumbuka pia Simba wana michezo mwingine ugenini. Wanatakiwa kwenda kusafiri kwenda Ivory Coast ambapo wanatakiwa kwenda kukutana na timu ambayo ina pointi 7 kwa maana ya ASEC Mimosas ambayo ina pointi 7. Kwa hiyo Simba wakienda ugenini wakahakikishe kwamba wana pointi 3 tena kwa maana ya ASEC Mimosas.
Wachukue pointi 3 kwa Wydad, wachukue pointi 3 kwa Jwaneng Galaxy. Hapo naamini watakuwa na nafasi nzuri sana ya kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu hizi pointi 2 kama Wydad Casablanca watashinda gemu ya kesho au watatoka suluhu. Tuchukulie kama mfano akishinda watakuwa na pointi 6. Simba tayari watakuwa na watabakia kwenye pointi hizo 2. Haya, Simba wakienda kushinda mbele mfano ya Jwaneng Galaxy hapa nyumbani watakuwa na pointi 5. Watasubiria mchezo ambao watacheza na ASEC Mimosas. Kama akitoka suluhu ugenini watakuwa na pointi 6. Kama watashinda watakuwa na pointi 8. Wakati huo tunazungumza sasa, Wydad Casablanca akikutana na Jwaneng Galaxy akipata pointi 3, maana yake atakuwa na pointi 9. Tayari Simba atakuwa ameshajifunga kwenye mtego. Na kukutana na ASEC Mimosas hata kama umetoka suluhu basi atakuwa na pointi nyingi zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo Simba mchezo huu wakishinda watakuwa wamemkata mabawa Wydad Casablanca, lakini watakuwa wanataka nguvu zaidi kwenda kukutana na Jwaneng Galaxy. Wakichukua pointi 3 watakuwa na pointi 8. Pointi ngapi? Pointi 5, pointi 5 itakuwa pointi 8, sawa. Wakisuluhu pengine na ASEC Mimosas watakuwa na pointi 9, kiasi cha kwamba sasa wakati wamemkata mabawa Wydad Casablanca watakuwa wao katika nafasi nzuri ya kuingia kwenye robo finali. Kwa hiyo maombi yao makubwa sasa Simba ni kwamba ASEC Mimosas wafungwe na Simba waifunge ASEC Mimosas, waifunge Wydad Casablanca, waifunge pia na Jwaneng Galaxy. Lakini wakati wakiombea Wydad Casablanca nao wasifanye vizuri katika michezo mingine. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mgumu, Lwambo, ukiangalia, ambao Simba wanatakiwa kwenda kujituma zaidi ili waweze kupata matokeo.
Tunafahamu ya kwamba ni masaa machache pekee yamesalia kuelekea kwenye mchezo huu. Mathalani ukapewa nafasi uweze kumshauri chochote kocha BENCHIKHA kwa muda huu ambao ni masaa machache yamesalia, neno gani ambalo unaweza kumwambia?
Kitu cha kumwambia BENCHIKHA ni kitu kimoja tu. Kuna wakati wa kukunja sura kwa wachezaji, sura mbovu, yani kila mchezaji aambiwe, mwenye makosa binafsi yeye ndo atakuwa amewafundisha wachezaji wakiwa kwenye mazoezi, anajua. Lakini bado kuna wakati mwingine kocha anatakiwa aweke sura mbovu kwamba bwana, kwa mfano mshambuliaji Baleke, nakupa majukumu haya, nataka utumie 100% kwenda kucheza kwenye mchezo huu, jitume manake fulani fulani, yani kila mmoja ampe ujumbe wake, kama ambavyo Ferguson alikuwa anawaambia, unaambiwa Ferguson wakati akifundisha Manchester United alikuwa anampata mchezaji. Kuna kipindi mfano alikuwa anampata Park, anakuambia Park, nakupa mchezo huu mchezo unauweza kabisa, nenda kacheze na kuamini na kuangalia, nasubiri matokeo. Mchezaji anajituma, anamwambia mwingine Rooney, huu mchezo ni wako. Yaani kuna namna ambavyo anatakiwa kutumia saikolojia yake ya kuweza kumpa majukumu kila mchezaji akaweza kujituma na kuleta matokeo katika mchezo, kwa sababu ni mchezo muhimu. Ye mwenyewe kasema hii ni fainali. Kwa hiyo fainali ya kuipeleka robo fainali Simba ni mchezo huu wa Wydad Casablanca.
Sawa, kauli yako ya mwisho ni hipi kwa wanachama ama washabiki wa klabu ya Simba ambao huenda waamini